Hello everyone, this is Kisiwa Koja katika kisiwa cha sheria. Today tunaongea suala letu tulisema kwamba it's a very sensitive issue, the offense of defilement. What is defilement? Sheria ya Sexual Offences Act ambayo kwamba ilianza tarehe 21 Julai mwaka 2006, katika section 8 imedefine defilement kama any act which causes penetration with a child, kitendo chochote ambacho kwamba kinasababisha mtoto kuingiliwa katika sehemu yake ya siri, kwamba hiyo ni defilement. Na kusudi ya hii sheria imewekwa kwa ajili ya kuprotect watoto wetu, na watoto katika sheria hii ni mtu yoyote ambaye kwamba hajafikisha miaka 18. Na katika kusudi ya defilement watoto wamegawanywa katika categories tatu. Mtoto yote ambaye kwamba ako na miaka 11 kwenda chini, sheria imeweka mandatory punishment ambapo mtu atafungwa kwa maisha yake yote, tunaita life imprisonment atakapopatikana na makosa. Na ikiwa basi mtoto yupo katika miaka 12 mpaka miaka 15, mtu ambaye kwamba atapatikana na kosa hili atafungwa sio chini ya miaka 20. Na pia mtoto ambaye ako katika umri wa miaka 16 mpaka 18, sheria imesema kwamba iwapo atafanyiwa kitendo hichi cha dhulma, basi yule perpetrator atafungwa sio chini ya miaka 15. Wakati tunazungumza hili suala, tuliweza kueleza kwamba sheria imewekwa kwa ajili ya kuweka msisitizo, kuweka punishment ambayo kwamba iko juu ili watu waweze kuachana na offense hii ya defilement. Pale mahakamani, koti itaangalia vitu vitatu tu. Je, kulikuwa na penetration? Je, mtoto hajafika miaka 18? Na je, aliyeshtakiwa anaweza kuwa identified na mlalamishi? Mwanzoni tulisema kwamba vijana wengi sana katika pwani hii wako jela kwa sababu ya kufanya tendo hili. Kwa hiyo hizi kesi despite kwamba zimewekewa punishment iliyo juu kabisa, lakini tunaona watu wengi wako mahakamani kwa sababu ya kufanya kosa hili la defilement. Labda tutaweza kujiuliza shida iko wapi, lakini kwa leo tulikuwa nataka mfahamu kwamba hichi kitendo kimewekewa sheria ambayo kwamba ni kali kabisa, na ili wewe uteleze upatikane na kosa ni rahisi, kwa sababu mara nyingi mtu ambaye kwamba anapelekwa mahakamani kutambuliwa na ule victim, pengine ni watu wako karibu, ni majirani, labda ni watu wanaenda shule pamoja, labda ni watu wanaenda kanisani au msikitini pamoja, labda ni watu wamezoeana. Kwa hiyo identification ni rahisi. Vile vile kuthibitisha kwamba huyu ni mtoto ni rahisi tu, prosecutor ataleta tu copy of birth certificate ambayo itathibitisha kwamba huyu mtoto basi hajafikisha miaka 18. Na kwamba kuna penetration ama hakuna, daktari yeye at the moment akiandika kwamba there is absent of hymen, kwamba mtoto hana ubikira, hiyo tayari itaonyesha kwamba kuna penetration. Swali kubwa tu labda itakuwa je, ni kweli kuna, lakini ni nani aliyefanya? But kama mshukiwa amekuwa identify, hebu niambie wewe, ili kosa hili utaliruka na wapi? Ni ngumu kabisa. Kwa hiyo tumesema hii kesi ni very serious and very sensitive. Kwa hawa vijana ambao kwamba wanajihusisha katika haya masuala ya defilement, wapate hii tanbii kwamba pale mahakamani, ili usave hii offense ni kama kugamble na maisha yako. Kwa hiyo tutegee Tuweze kuenda undani kabisa katika issue hii ya defilement, tuone vile ambavyo kwamba society yetu imeoza katika suala hili. Asante sana, endelea kutegea.